Ama masala ya rakaa 8 na rakaa 20 la majala la, kwa sababu lishazungumzwa na kuzungumzwa. Je, ni rakaa 8 rakaa 20? Wewe ukiona rakaa 20 zinakutosha fanya, rakaa 8 zinakutosha fanya. Innamal a'malu, sio sehemu ya kugombana sasa hivi tu hivi. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu ndio vitu vinavyotuletea tabu. Lakini kwa nini tunapata tabu? Waislamu sisi wote na wengi tulokaa hapa hatupendi kusoma. Ngoja niwachane kidogo. Nyinyi hampendi kusoma. Kusoma kwetu sisi ni maswali. Misikiti hii inapata bahati, wanakuja mashehe wanakaa hapa kusomesha. Nyinyi hamhudhurii, lakini mnataka kuabudu. Mtaabudu vipi bila kusomea ibada hizo ndugu zangu? Ni hakuna hicho kitu. Leo Sheikh Juma kakaa hapa kasoma, mimi nimekaa hapa nimesoma. Umri wa miaka tele katika umri wangu nimesoma. Ndio hichi kidogo naweza nikakaa hapa nikakisema. Na wewe nafasi hiyo unayo. Kila ukiona shekhe amekuja hapa, ameweka kitabu sio Riyadh. Mimi naiona katika misikiti ambayo ni mizuri kwa darasa, msikiti huu mnajitahidi mashehe, lakini ukitizama wanaosikiliza kila siku hao hao, wengine mko wapi? Hasara yake mpaka leo eti raka 20 na raka 8 ni mtihani huko. Tusemeni wote, tujipigie wenyewe, inna lillahi. Raka 8 raka 20 kwa Waislamu mpaka leo, karibu dunia inafika mwisho, mpaka leo hatujajua raka 8 au 20 zipi sawa sawa au zipi sio sawa, au kwa nini ikaja tofauti hiyo. Ni matatizo. Niwaambie ukweli, tuijazeni misikiti hii zaidi kwa darasa kuliko hata kwa kuswali. Narudia, misikiti ikijaa sana kwa darasa ni tija kubwa zaidi kuliko kujaa sana kwa swala. Mkitaka ndio hivyo, msipotaka nishasema. Mkitaka ndio hivyo, mkitaka ndio nishasema. Mkimbieni shetani wa kutuondosha katika hali tuliokuwa nayo kwa kuhudhuria hizi darasa zinazoitwa kama shekhe. Mimi kwa kule nashinda kutwa nasomesha kuanzia alfajiri, nasomesha kila siku hao hao, hamna kuzidi. Na wengi wanaokuja, wengi ukiacha watoto wadogo wadogo, wanakuja wazee kabisa, mtu karibu tunamzika ndo anakuja darasani, kalala hivi anasikiza mimi nasomesha Riyadhus Salihin. Nikimuuliza mafuhumu dhahir, anasema naam, kashams. Kashamsi gani umelala bwana? Mabwana tusomeni. Mabwana kuulizana kuwepo, lakini tusomeni. Wito wangu kama mwanenu, ndugu yenu, kipenzi chenu, mnanipenda sana, na waambieni ukweli. Tatizo tulikuwa nalo sisi ni kusoma. Hatutaki kusoma. Mtu mmoja anaitwa Abdul Qadir Auda, ni mwanachuoni yuko mpaka sasa, asili yake Msomali. Ameandika kitabu kidogo kama hivi, unaweza kukiweka hapa. Ametaja sababu za Uislamu kuanguka nyingi, lakini amezigawa sehemu hizi mbili. Anasema ya kwanza, ajzu ulamaihim, ajzu ulamaihim, wanachuoni wao Waislamu kushindwa kudeliver, kutekeleza pato la elimu zao. Yani mwanachuoni kama mwanachuoni atumii elimu yake kwa wasiokuwa wanachuoni. Lakini cha pili, wajahlu abnaihim, na kuridhika na ujinga wasiokuwa wanachuoni katika Waislamu. Mwanachuoni ana elimu nyingi, hafanyi kazi hii ya dawa, ya kujitoa, ya kusomesha, hafanyi. Yeye anatosheka kwamba mimi mwanachuoni, mimi shekhe basi. Lakini darasa yako iko wapi? Muone anafanya hicho kitu. Lakini cha pili, hata akipatikana wa kusomesha, wasomaji hakuna, watu wote wako bize. Na akiingia msikitini akamwambia, mimi mwenyewe maamuma tu bwana, maamuma. Haya, maamuma. Ndio inakuja Ramadhani sasa, zinaanza kazi kufunga Maka Madina 20 30 60 70, vitu tafiha vidogo kabisa kwa watu wanaokaa madarasani. Wallahi nawaambia ndugu zangu, wallahi wallahi wa billahi, kabisa kabisa, hili zogo lote linalotokea mnaliona ili vutana vutana, kwa sababu watu tu wajitoe katika kusoma. Na kama watu wataamua kusoma kikweli kweli vizuri, hakuna vurugu, kwa sababu dunia hii haijaanza sasa, imeanza zamani, yalikuwepo hayo.
Ya mivutano, khilafu hizi zilikuwepo, sio? Lakini watu hawakuvutana hata kidogo. Narudia tena, ndugu yenu kipenzi chenu, na niko mbele na Mungu ananishuhudia, natakeleza. Mwenyezi Mungu ajalie waja wako wapende kusoma. Semeni amin. Mwenyezi Mungu ajalie wapende kusoma pamoja na bize na harakati na ugumu wa maisha waliokuwa nao, lakini wawepange wakati kwa ajili ya kusoma dini yako. Wallahu aalam.
Hapa.